Katika vitu ambavyo huwa navielewa. Hii game yani hii yani unaambia.
Ya.
Mimi nakwambia.
Wewe hamna kitu, nimeshakwambia hamna kitu, hamna kitu.
Sasa Atulia. Shida mdogo wangu.
Hamna, sasa cheki hamna. Umeshafeli cheki.
Sasa ndio hapo.
Naanza na hii, si ndio eh?
Eh, hapo si ndio eh?
Ah.
Sema nini? Sema nini? Sema nini? Wewe twende taratibu, twende wewe uone.
Tufanye 90.
Eh, twende.
Sio 80.
Sawa.
Sasa mbona weka
Sasa wewe point. Unataka point, si ndio?
Yaani La, mchezo.
Si unataka point? Eh, si unataka
Hilo alikai. Hilo alikai.
Eh?
Ah, hamna kitu.
Sawa, sawa. Ngoja sasa hii.
Unatafuta kwa wapi? Haya.
Sasa sema nini ili mimi si
90. Weka hapo.
Ah, ngoja sasa mimi nijenge.
Hili si game linapocheza sasa unacheza sasa.
Baraka. Mbona makelele hivyo?
Mama.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Karibu.
Nimemkuta tu kakaa hapa, si nikajua tu yupo peke yake.
Mimi nikajua yuko na marafiki zake anapiga kelele.
Ah, na wewe si unajua mdogo wako kwa magemu.
Aise, karibu bwana.
Ndio maana kila siku nilikuwa kiandusha.
Umeona? Yaani hapa kakivuruge. Kakivuruge akisikii. Yaani kakivuruge kweli kweli. Karibu bwana.
Asante sana.
Karibu sana mwanangu.
Asante sana. Za hapa.
Nzuri.
Naendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Kweli.
Shukuru Mungu, sijui nyie.
Ah, si wazima kwa kweli.
Nasemaje huko kwenu?
Ah, si bwana kule hatujambo.
Karibu.
Asante sana mama.
Karibu sana.
Asante.
Tupo bana.
Fika tu hapa namwambia vipi hata chai ipo au chakula haeleweki.
Haeleweki. Huyu hapiki.
Halo,
Hapiki, huyu mwanangu anapenda starehe sana.
Hajaacha tu mambo yake.
Aache wapi?
Na vindevu hivi nakwambia sasa.
Yaani haachi. Ana videvu vya uongo na kweli vinamdanganya.
Ah, kwa kweli.
Eh, karibuni.
Asante sana mama mdogo.
Eh.
Ah, yaani leo nilisema da ngoja leo niwatembelee maana sana nakaribia kuondoka nikawa nawaza. Nikaona nisije nikajikuta nimeondoka afu hata bila kuja kuwaona. Kwa hiyo ni da nikasema ngoja leo nije nikuone mama mdogo. Sasa nimefika hapa na nikaa leo tukatulia nikajua labda haupo kumbe upo ndani.
Nipo ndani nasikia tu makelele makelele, nikajua marafiki zake amekuja na fujo zao hapa.
Eh, tusamehe kwa kusumbua. Maana tumekudisturb.
Haina shida, karibu karibu sana.
Sasa.
Eh,
Andunje.
Sasa mimi sio mfupi. Unajua mimi kesho narefuka au vipi?
Nilikwambia
Ni kila maharage nitarefuka au vipi?
Nilikwambia wewe unafanya mazoezi yale unafunga kamba juu ya mti unajiachia unajining'iniza.
Nikate moto,
Karibu sana.
Asante sana.
Eh, sasa wanangu, karibu mwanangu.
Asante. Asante sana.
Nashukuru sana kwa kuja.
Asante.
Nilikuwa na mazungumzo wote wawili
Ah, na sisi.
na nyie hapo,
Sawa mama.
niongee na nyie, kuna kitu kinanikwaza,
Kitu gani tena mama?
Ni kinanikwaza sana. Huyo mdogo wako naishi naye mwenyewe hapa, ah, ni hatari sana. Anapenda maisha ya starehe,
Tena.
Kurudi kwake saa 8 usiku. Nimeongea hasikii, hasikii, na yeye bado yupo kwenye masomo.
Sawa.
Kwa hiyo ndo hivyo, ndo maana nilivyokuona nilifurahi sana ili tuzungumze
Kweli. Ni kweli.
pamoja, kumcontrol labda wewe kaka mtu, kwa sababu umekuja. Anapenda sana starehe kama hivyo unavyokwambia, vidada anatoka navyo vitoto vya watu, tunapigizana kelele kweli na majirani, kurudi usiku, yaani ni mchezo yake ya ajabu ajabu tu.
Kweli.
Mama yenu mimi mdogo ndo niliyebakia, ndo waliyeniachia mimi kunikabidhi nyie hapa, lakini sasa naona maji yanazidi kuwa yani meusi, baada ya kuwa meupe yanatibuliwa.
Ni kweli.
Dunia sasa ni tambara bovu.
Ni kweli.
Usiyesikia la mkuu huvunjika guu, na makundi yanaharibu.
Ni kweli. Kweli kabisa.
Anakuja na vikundi mbalimbali kwa sababu yeye ana kiburi cha hela.
Se.
Kwa hiyo yani Baraka kwa kweli nimeumiza kichwa sana. Nimemsema, nimemsema, hataki kusikia.
Da.
Kila siku ni mashtaka, mashtaka, yani nimechoka. Unaona?
Na yani mashtaka yanahusiana nini yani kwamba?
Yaani mashtaka, yeye akienda sehemu anachukua kwanza vitu dukani kwa ubabe. Hela halipi. Unaona? Baada anajiingiza kwenye kundi la kuvuta bangi, dawa ya kulevya yumo, na ni mtoto bado mdogo sana.
Kweli.
Kwa sababu ya makundi. Kwa hiyo ndo maana nikasema kaka mtu umekuja ili tumjenge Baraka.
Kweli.
Hiyo na vitu anavyofanya mdogo wako ndio hivyo.
Da. Anajua ni kitu ambacho sijakitegemea kwa sababu juzi tu nilikuwa na wasichana naye. Na unajua mimi mara nyingi sana nilikuwa kila nikimpigia simu nikimsisitiza na vitu anavyonielezea ni vitu ambavyo nashindwa kuelewa kwa nini sasa hivi Baraka anafanya vitu kama hivi, kwa sababu ujue haya maisha na jinsi mimi ujue ninapopambana, sipambani kwa ajili ya maisha yangu, napambana kwa ajili ya sisi sote, kwa sababu kama unavyojua mama mdogo, nimesoma kwa shida na mpaka hata kufikia mafanikio haya nilionayo ni kwa ajili. Kwanza nashukuru sana mama mdogo, wewe umekuwa ni mtu ambaye unatusaidia, unatupa maneno ambayo yamekuwa kwangu mimi huwa ni kama yamekuwa kama zaidi ya madini. Unajua mtu akikupa ushauri wenye kuweza kufanikisha jambo ni zaidi ya mtu kama kakupa madini fulani ambayo yanaweza kusababisha yani leo na kesho ukapiga hatua fulani. Sasa nikifikiria, unajua sipati picha. Hivi Baraka, unajua kabisa ni namna gani ninawaza na ninapambana juu yako. Na unakumbuka kumbukumbu yako nzuri kabisa, unakumbuka mwanzo uliniahidi nini?
Ndio nakumbuka.
Kwa nini unafanya haya? Baraka, wewe wa kuweza kufanya vitu ambavyo hata mimi kaka yako sijawahi na sijawahi kuwaza. Yaani ujasiri umetoa wapi?
Hamna brother.
Sio hamna. Kwa hiyo hivi vitu anavyoviongea mama mdogo ni vya uongo.
Yaani kweli.
Kwa nini unafanya? Lengo lako baadaye uvune nini katika hivi vitu unavyofanya?
Kama ni starehe tu.
Starehe. Starehe. Kwa hiyo sasa hivi unaona umuhimu sana, starehe ina muhimu kuliko hata nani masomo. Nijibu?
Hapana.
Yaani hivi kwanza unapata wapi yani ujasiri wa kuweza kuniambia mimi maswala? Yaani wewe unajua ni gharama ngapi mimi nimezipoteza juu yako?
Ni pesa nyingi kaka.
Sasa vitu unavyofanya una maana gani yani?
Havina maana yote.
Kwa hiyo una maana sasa hivi ni kuacha ukae nyumbani. Nisisumbuke mimi juu ya hiki ninachokifanya kwa ajili ya manufaa yako ya baadaye.
Hamna, na kwa hiyo nitabadilika.
Kwa nini unafanya vitu kama hivi mdogo wangu? Wewe unajua kabisa sisi hapa tumebaki sisi wawili tu na mama mdogo watatu. Kwa nini unafanya vitu kama hivi? Lengo lako ni nini?
Nitabadilika.
Hivi unahisi huu ulisi, hii nyumba hii, unahisi ndio ulisi tosha kwako wewe?
Hamna.
Kwa nini usione umuhimu wa elimu? Unajua kila kitu. Hivi unafikiri mimi mafanikio haya isingekuwa elimu ningefikia hivi? Ningekuwa na hatua hii? Sasa kwa nini usione umuhimu? Kwa hiyo unachukulia tu kila kitu easy easy kwa sababu unakula, unalala, kila kitu unafanya, si ndio? Badilika mdogo wangu, tumia akili yako. Usifuatilie tu kila mtu yale vitu anavyofanya nao kama unaiga. Usipende kuishi maisha ya kuiga.
Sawa.
Yaani mama mdogo anafanya vitu vya nani hapa kwa ajili yako, lakini wewe unashindwa kabisa kuthamini umuhimu wa mama mdogo vitu anavyofanya. Fikiria, kuwa na akili ya kufikiria. Mama mdogo, yaani hata kama tuongee vipi, kama atakuwa sio mwelewa, yaani tutapoteza tu muda wetu mwingi na kwa mtu asiyetuelewa.
Ndiyo. Sawa.
Mimi nikuombe kwa sababu ujue nilikuja hapa kuna sehemu nataka nipitie mara moja. Kwa hiyo kama nitapata muda jioni nitakuja. Nikikosa basi haina shida. Tutawasiliana kabla sijaondoka.
Sawa.
Mimi naomba tu niwaache.
Nashukuru mwanangu.
Basi sawa mwanangu.
Mungu akutangulie.
Basi mimi naomba tu niwaache.
Haya, asante mwanangu, asante.
Niwaache. Baraka, hebu naomba uzingatie hiki nilichokuelekeza.
Sawa.
Yaani jali sana maisha yako. Usijali mambo ya watu wengine. Usipende maisha ya kuiga. Sawa?
Sawa.
Hebu dili angalia nini unataka. Sawa?
Sawa, nitabadilika.
Mimi sipendi niongee mengi. Ila yaani nitakapompigia simu mama mdogo, nipate taarifa zako kwamba umebadilika. Sawa?
Sawa.
Haina shida basi.
Sawa.
Njoni tumuimbie Bwana, haleluya, tumuimbie Bwana. Njoni tumuimbie Bwana, haleluya, tumuimbie Bwana. Njoni tumuimbie Bwana, haleluya, tumuimbie Bwana. Haya nayo mamboga sijui saa ngapi sasa hivi. Hivi yataiva saa ngapi Mungu wangu? Mpaka saa hizi saa 5 hii makazalo haya. Kazi. Karibu.
Asante.
Karibu rafiki yangu.
Naona naimba.
Naimba nachambua visamvu. Nimechelewa.
Unachambuaje kisamvu unaimba hivyo?
Shoga.
Jamani.
Karibu.
Habari ya uzima. Mbona mboga chache?
Mwenzangu, haya visamvu yako mengi.
Basi kaongeze.
Taongeza.
Na mimi nitakuja kula jirani.
Unataka na wewe makazalo?
Ujue mboga ni nzuri.
Mwenzangu ni chuma tu kidogo.
Kaongeze, msio mnaweka vimboga kidogo hivi mnaongeza basi na majirani watakaokuja.
Nilichuma tu mwenzangu nikakadiria tuko na Baraka. Kwa hiyo nikaona tu acha nichume kidogo maana ukichuma mboga mengi. Mboga yanatuchachia.
Jamani.
Mboga vidogo vinakuwaga vitamu.
Vitamu lakini muongeze ongeza, ila mimi cha kwangu kipo. Hivi shoga yangu, una taarifa gani?
Taarifa gani shoga yangu tena? Sijui chochote shogangu.
Jamani, nimesikia Yohana amefanya vitu huko mtaani kwake.
Vitu gani tena jamani Yohana? Na juzi tu katoka hapa nyumbani.
Mimi nimesikia wanamuongelea nikauliza ni Yohana yupi, wakaniambia Yohana mama Baraka. Amegonganisha wanawake ndani, wamepigana, wameumizana. Alikuwa Central jana ila alitoka jana hiyo hiyo.
Yohana huyu huyu mwanangu.
Yohana ndiyo mwanao. Nikasema nisikae nalo nije nikuulize kama unajua.
Sijui chochote. Sijui chochote. Hata juzi Yohana amekuja hapa nyumbani, nikawakalisha na mdogo wake Baraka. Tabia zake Baraka mwenzangu kashindikana kama nini.
Nini tena?
Haya masuala yao ya starehe unayoelezea ya kakake aliyoyafanya, nilikuwa namtegemea kaka yake Yohana. Labda atanisaidia mimi. Sasa na yeye Yohana ndo yale yale. Sasa huyu sijui tutamsaidiaje Baraka jamani.
Mungu wangu. Haya, hilo la Baraka mlilishia wapi?
Juzi mwenzangu rafiki yangu Baraka tumemkalisha humo ndani na kaka yake. Lakini kumbe yani hao watoto hawasikii Baraka jamani. Hawasikii.
Mama, shikamoo.
Baraka mwenyewe yupo ndani.
Mama naenda.
Naenda